Mambo ya Walawi 26 kuanzia 14. Tusome.
Inasema, lakini msiponisikiliza
Ehe. Lakini msipoisikiliza
wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo,
wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo,
nanyi mkizikataa amri zangu
nanyi mkizikataa amri zangu,
na roho yenu ikichukia hukumu zangu,
na roho yenu ikichukia hukumu zangu,
hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu,
hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu,
bali mwalivunja agano langu,
bali mwalivunja agano langu,
mimi nami nitawatenda
mimi nami nitawatenda jambo hili.
jambo hili,
Ehe.
nitaamrisha uje juu yenu utisho,
Nitaamrisha uje juu yenu utiisho,
hata kifua kikuu na homa
hata kifua kikuu na homa
zitakazoharibu macho yenu
zitakazoharibu macho yenu
na kudhoofisha roho, kuidhoofisha roho.
na kuitiisha roho,
Na nanyi mtapanda mbegu yenu bure,
nanyi mtapanda mbegu yenu bure,
kwa kuwa adui zenu wataila.
kwa kuwa adui zenu wataila.
Nami nitaelekeza uso wangu kinyume chenu,
Nami nitaelekeza uso wangu kinyume chenu,
nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu.
nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu.
Hao wawachukiao watatawala juu yenu,
Hawa wachukiao watatawala juu yenu,
nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye.
nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Bwana Yesu asifiwe. Ngojea hapo. Unaona hapa Mungu anasema msiponisikiliza nitawatenda mabaya, nitaleta utiisho juu yenu, nitawaletea magonjwa, kifua kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kifua kikuu, magonjwa, maradhi isiyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amesema kuna vitu sisi wanadamu hatufanyi. Kwa hiyo saa ile tunakataa maagizo yake, na ndio maana anatuletea magonjwa, vifua vikuu na mambo mengine. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka tuenende kwacho, lakini tunaikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta magonjwa yamekuwa mengi, na ndio unakuta kuna mambo ambayo tunatarajia tuwe nayo tunayakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna kitu kimetendeka ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua watu wengi wanapenda kuenda na ulimwengu. Sasa niulize swali. Wewe unataka kuenda na ulimwengu, wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa hii ukiangalia taarifa ya habari wanaongelea kuhusu wale watumishi wa Mombasa. Sawa? Sasa mimi niliuliza swali moja, nikauliza kitambo kwa Biblia imeandikwa watumishi walikuwa wanauawa, lakini sisi hatujui ni umbea gani ulikuwa duniani, si ndivyo? Si tuliandikiwa kabisa watumishi wanauawa. Paulo anataka kuuawa, Petro anataka kuuawa, Yohana anauawa, Nebukadneza anataka kuwaua Meshach, Shadrach na Abednego. Hatujui umbea ambao ulikuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Kenya jambo limetokea, umbea tunao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umbea ambao tuko nao tunaambiwa kupitia vyombo vya habari. Tukishasikia habari ikitangazwa, unakuta na sisi nasi tunaanza habari yetu mitaani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, nilikuwa nafikiria mtumishi, nilikuwa nafikiria mtumishi, nilikuwa nafikiria mtumishi. Hata hajawahi kuombea bado unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tuseme sasa, wacha niseme sasa, ule mtumishi ni mbaya, wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wanafanya vituko na wamejificha, hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta Mungu anasema ataleta mabaya na ataleta utiisho. Kwa sababu najua kuna mambo yanafanyika ambayo Mungu akiangalia anaona haya ni makosa kabisa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikutana na mtu ananiambia watumishi wa siku hizi, namwambia na sasa na wewe vile unajua ukweli, fungua kanisa, tangazia watu ukweli. Sababu hao wengine wote ni waongo. Na umethibitisha ni waongo. Sasa wewe mkweli, ambia watu ukweli, watakao kusikiliza wakufuate. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaogopa kwa sababu hata ukiangalia, niulize swali. Nauliza tu swali. Sasa ile wanasiasa wanatafuta kura, ni wapi wanaenda? Mahali kuna watu wengi ama wachache? Na sasa ile wanaenda mahali kuna watu wengi, unasikia ametoa milioni kadhaa. Wanajenga kanisa ambalo limeshajengeka. Mbona wasije kwenye vibanda wakawajengea makanisa kama kweli ni wa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hamjaiona? Tunataka wale wanasiasa wanatembea vijijini kuangalia makanisa ambayo haijajengwa wajenge. Ndio tujue kweli hawa kuna kitu wameanzisha. Hakuna Kornelio siku hizi. Kornelio ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi, na alipokufa na huduma yake ilikufa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Kornelio, Biblia haisemi alikuwa kwa kanisa gani, lakini watumishi wote walisema kwanza alipotoa sadaka, semekana sadaka yake imefanya nini? Imefika. Yule akida mtoto wake alipokuwa mgonjwa, watumishi walienda wakisema huyu anastahili kutendewa muujiza kwa sababu alitujengea masenagogi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu alikuwa tu akiona kanisa ambayo alifai, analeta, anajenga, analiacha hapo. Yeye anaenda. Akikuta kanisa lingine anajenga, anaacha, anaacha hapo. Akikuta msikiti anajenga, anaacha hapo. Yeye anaenda tu, hataki mahali, yani chenye kilikuwa ndani yake, hataki mahali wanaabudia Mungu padharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaona wenye wanatoa pesa siku hizi wanatoa kwa sababu ni washirika wa hapo. Wanasiasa wanatoa kwa sababu wameona watu wengi watapigiwa kura. Bwana Yesu asifiwe. Mwanasiasa hawezi kuja kanisa la watu 10. Mwanasiasa anaenda kanisa la watu wengi. Na wale watu wengi ndio unakuta wengi wao wako na vituko ndani ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiinuka watakutafutia vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua sasa hapa tunafaa wewe ufunguke macho ujue ya kwamba ni injili inapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usipojua wewe utaona yeye watumishi watu, kumbe ni injili inapigwa vita. Sababu yule watakaposikia mtumishi fulani amefanya, sasa wataenda wasema watumishi wa siku hizi heri nikae tu kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa siku hizi heri nikae kwa nyumba. Akishakuwa kwa nyumba atakuwa vipi kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wavivu kusoma, mpaka wawe kanisani ndio wasome Biblia. Sasa wataendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watumishi wengi wamekosa kujua ya kwamba ni injili inapigwa vita, watu wasitangaze. Sasa wakishashika mtumishi mkubwa mmoja, wanamuwekea vitu zingine ambazo haziko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema amefanya ama hajafanya. Ukweli ni Mungu anao.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli nani anao? Mungu. Sawa. Unasikia watumishi wa siku hizi wanadanganya watu. Mbona waganga wanadanganya watu? Na watu wanaenda. Mbona serikali siende kufunga hizo vibanda za uganga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa ni injili inapigwa vita. Sasa mmefungwa macho na habari ili mkose kusikia injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usipofunguka macho useme hapa ni injili inapigwa vita, sasa wewe utaona siku hizi watumishi wa siku hizi, watumishi wa siku hizi. Wewe sasa unataka mtumishi wa lini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka mtumishi wa lini? Kila mtu anahitaji kurithi uzima wa milele, lakini katika matendo hawataki huo uzima wa milele. Na ndio Mungu anasema atafanya nini? Ataleta magonjwa juu yao, vifua vikuu na saratani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Hii ni wakati wa injili kupigwa vita. Vile watumishi waliotutangulia walikuwa wanapigwa vita, wasihubiri kwa jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo kidogo. Kwa hiyo inatakana wewe usiwache ulimwengu ikakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama na Mungu wako. Wakisema mtumishi fulani ni mbaya, wewe sema awe mbaya awe mzuri, hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kinanihusu ni mtafute Mungu aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Usiende na wingu. Siku hizi watumishi, watumishi, siku hizi watumishi, siku hizi watumishi, na hata huyo mtumishi hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi kuna pesa kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna comedian wameshaanzisha comedian wakijua habari yenye inalipa ni mapasta kubaka ndiyo inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makomedi wameshaanza, unasikia pasta akapatikana, pasta akapatikana, pasta akapatikana. Kumbe ukishafuatilia ule mtu ni comedian. Yeye anatafuta pesa kwa mtandao, awe na wafuasi wengi wa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hili jambo la watumishi ambao wametokezea Mombasa, kuna makomedi wameanza ili wapate pesa kupitia majina yao. Sasa usipoeleweka ni habari gani unasikia, wanajua hii habari inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Wamejua kabisa hii habari inafanya nini? Inalipa, sababu huyu mtu ako na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unafuata comedian badala umfuate Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja useme kwamba sasa ni watumishi wote. Kwanza jiweke wewe uko wapi. Wachana na watumishi. Biblia imeshatuambia. Halo? Si wote waitao Bwana Bwana watarithi uzima milele. Sasa yule mtumishi ni mbaya, je, wewe utarithi? Badala ufanye mtihani wa kurithi uzima wa milele, unafanya mtihani ya kuchukia watumishi. Mtumishi ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa ama nimebaki peke yangu? Si mmesikiza habari? Halo? Mmesikiza habari eh? Unasikia habari nyingine mpaka unasikia ni kama roho yako inachomwa. Unashindwa, kwani huyu mtumishi akoaje? Hata Yesu alipokuwa duniani, hesabu kubwa ya dunia ilimuita muongo. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu kubwa ya dunia iliita muongo. Sasa kama yule tunayemtegemea aliitwa muongo, Bwana Yesu asifiwe. Hata nani?
Muhammad alipokuja kufundisha aliitwa muongo, mpaka wakati mwingine anajificha kwa pango kwa sababu hapendwi na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka ukae tu kwa injili nywee. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho zimefika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua ya ukweli na wa uongo. Ili wewe uokoke, tafuta neno kwa sana na usome neno na usikilize kile ambacho kinamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo kidogo.
18.
18.
Tena ikiwa baada ya hayo
Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kusikia,
hamtaki kunisikia, ndipo nitawaadhibu zaidi
ndipo nitawaadhibu zaidi
mara saba kwa ajili ya dhambi
mara saba kwa ajili ya dhambi.
zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasemekana saa ile unahubiriwa unakosa kusikia, unahubiriwa unakosa kusikia, unahubiriwa unakosa kusikia, wamekuletea kifua kikuu, wamekuletea saratani, wamekuletea ugonjwa wa mgongo, wamekuletea ugonjwa wa tumbo, wamekuletea huna kazi, wamekuletea huna watoto, lakini bado unaendelea kutenda dhambi. Sasa inakuja mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua haya mambo ambayo yanakuja si mambo mazuri, inaletwa na hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme kwa mfano, kila mtu anasema wale watumishi ni wabaya. Je, kama kuna mmoja mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni watu wengi watahukumiwa kwa kumnena mtumishi wa Mungu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naomba Mungu anisaidie nisipatikane kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba namnena mtumishi wa Mungu vibaya. Sababu hata mimi hapa Eldoro wananinena vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si wananinena vibaya? Sasa kwa vile mimi wananinena vibaya na niona mtumishi mwingine ananenwa vibaya, sasa mimi nisahau ya kwangu nihamie kwa ule mtumishi. Hao watumishi wa siku hizi, watumishi wa siku hizi wananisaidia nini katika ulimwengu wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mchawi anaweza kuja aniulize, mtumishi, wewe unajiamini kwa unatumia nini? Huyu mchawi anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Na je, chenye anaenda kuambia watu ni nini? Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa lazima wewe uangalie katika matendo yako, unatenda matendo yapi? Je, yanamfurahisha Mungu ama yanamfurahisha Ibilisi? Bwana Yesu asifiwe. Mahali unaishi, ukikuta watumishi wa Mungu wanaongelewa, hiyo story ikianza, jipatie shughuli, usikae hapo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ndiye anajua watumishi wake wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anajua watumishi wake wa kweli. Wewe huwezi jua mtumishi wa kweli. Hata mimi hapa siwezi jua mtumishi wa kweli, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua mtumishi wa kweli. Na je, kama unanena mtumishi alafu awe na kibali cha kuwa mtumishi wa kweli, maisha yako itakuwaje?
Ataharibika. Atateseka sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Mimi wacha niwaambie, kuna vitu mimi nimeshuhudia vikitendeka, sababu mimi najua, siwezi sema sasa mimi ndio mtumishi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lakini ninajua kuna vitu mbili tatu ambavyo vinaweza sababisha angalau hata kama kuna nini, kuna kitu kinakuonyesha kwamba naweza kuwa niko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu najua haujui Yesu akishuka atakupata wapi. Sasa hii uko kanisani, hujui kesho utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hapo uko kanisani unaomba, unaimba, unalia. Sasa ile Mungu atakubariki kidogo, useme kanisa wacha ikae ni ponde raha kidogo. Sasa ile unaponda raha, Yesu anakuja anakukuta kwa dhambi. Uko wapi na uimbaji wako?
Kwa dhambi unaimba tu ukifanya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisikia habari ya watumishi wanaongelewa hapo karibu na mahali unakaa, jipe shughuli. Wacha wao waendelee na stori zao. Sema Mungu nisamehe sikio langu kwa kusikia hii upuzi. Mimi nakutegemea wewe, jipe shughuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona hapo mahali wako wanaongelea, unaendelea na wewe kufanyia shughuli yako hapo, huwezi toka. Unaomba kimoyomoyo, unasema Mungu, naomba hii story ishe. Ukishaomba story ishe, unaingiza story nyingine ndani ya ile kuziba ile. Unajua huwezi sema ishe na unyamaze. Unaambia Mungu, Mungu nakuomba hii story ishe. Ukishaomba hiyo story ishe, unaingiza story nyingine ya kijiji, unawaachia hiyo. Halafu wewe ikishaisha unasema Mungu asante kwa kumaliza hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inasemekana hayo mabaya yatakuja mara saba, sababu watu hawataki kusikia. Na ili mimi nikose kusikia, mimi huwa natoa mfano kwangu. Ili mimi nikose kusikia, kuna vitu ambavyo vinatokezea kama vile hao watumishi, ili vikuweke usisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie inakuja hivi hivi, lazima kuwe na kitu chenye wewe umeona mpaka ukasema mambo ya makanisa wachaneni nayo na ukakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile umekaa, kumbe kuna kitu umepoteza. Kama ulikuwa praise and worship, jua nafasi yako imeachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie mtu mwingine atakuja, ile nafasi yako
Imeacha.
kile ulikuwa unapokea kwa ajili ya praise and worship hautapata tena. Tumeelewana? Tuseme kama uko kazini, sasa umefutwa kazi, utaenda kuitisha mshahara kwamba unajua mimi nilikuwa nafanya kazi hapa. Utaenda kuitisha mshahara. Ukishafutwa kazi umefutwa, na ukishatoroka kazi umetoroka.
Hata pesa na
Unaona kuna kufutwa kazi na kuna kutoroka kazi. Watu wengi wametoroka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wafanya nini?
imetoroka.
Wametoroka kazi. Kwa hiyo usitarajie nini? Kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mahali kanisani na ukatoka sababu ya vitina, hakuna roho alikwambia toka. Ni wewe ulitoka sababu ya vitina, ujue umetoroka kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata Yesu kuna vitina vilikuwa vingi sana, lakini alihubiri mpaka wakati wake ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonya, hii ni onyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nini? Ni onyo. Ukisikia mtumishi anaongelewa, sitaki kujua ni mzuri, sitaki kujua ni mbaya. Na usikie tu huyu mtumishi huwa anahubiri, amewahi hubiri, amewahi sikia akiombea watu. Ukianza hiyo story kwamba imeenda imeenda, hapo mahali toka. Halo. Sababu hata wewe uko na makosa yako ambayo unayafanya na watu hawayajui. Kwa vile huna sifa, hakuna mtu atakuja kuandika habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanahabari wanataka mahali kuna sifa, ndio wakija wakiandika habari inagonga ulimwengu. Sasa wewe hapa Eldoro, habari kwa mwanahabari anakujua, atakuja kuandika nini kukuhusu? Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba mchungaji wa Eldoro analima 10 by 10. Ataandika hiyo habari? Anataka andika habari ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia hiyo habari kinenwa, wewe ambia Mungu nisamee, hata mimi niko na mapungufu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali toka, ili Mungu akusaidie siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unasikia watu wasiposikiza yale mapigo ambayo yako yataongezwa yawe mara 7. Sasa kama watu wameshatoka kanisani sababu ya watumishi ambao wametokea Mombasa, wametoka kanisani wamesema hakuna haja tuende kanisani, sasa ndio mapigo itaongezeka kwa sababu hawataki kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na ndio maana mimi huwa nawafundisha kukua kiroho, ili hata kama ni nini itatokea, mimi nirudi Western, utakuwa kiroho uko juu, utakuwa umejua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu, hebu endelea hapo. Kama unasikia wasiposikia,
19.
19.
Nami nitavivunja kiburi cha uwezo wenu,
Nami nitavunja kiburi cha uwezo wenu. Yaani wewe ukiwa na uwezo, unajua utakuwa na kiburi kwamba chenye unataka unakula. Huyu maskini anakuambia nini?
Hakuna.
Hebu endelea.
nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma,
We, Mungu tusaidie.
Wasaidie.
Naye atafanya mbingu zetu ziwe kama chuma. Je, chuma unaweza angalia ukaona?
Hawoni.
Tuendelee.
na nchi yenu kuwa kama shaba,
Na nchi yenu kuwa kama shaba.
na nguvu zenu mtazitumia bure,
Na nguvu zenu mtazitumia bure,
kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake,
kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake,
wala miti ya nchi haitazaa matunda yake.
wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Ai. Yaani watoto wakitoka shuleni hawatapata mapera barabarani.
Hakuna. Hakuna.
Watoto wakitoka shuleni hawatapata maembe barabarani.
Hakuna.
Watoto wakitoka shuleni hawatapata mapaipai barabarani.
Hakuna.
Kwa hiyo hata miti ya nchi si yenye wewe umepanda, ile ya nchi ya mapera.
Taiko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile nguvu zetu tutazitumia bure, tutaotesha vitu ambavyo hatuvuni.
Hatutavuna.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimejua kwa nini watu wengi hawavuni. Hello. Sasa nitakana sisi hili kitu tuombe Mungu atusaidie tuvune. Bwana Yesu asifiwe. Nitakana Mungu afanye nini? Atusaidie tuvune sisi. Sasa anasema tutatumia nguvu zetu bure. Na dunia hii watu wanatumia nguvu zao bure wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka mwaka jana nilisema wale ambao wamezoea kuenda Ugweno kuchukua jini wa mapando, huyo jini akija ndio kutakauka zaidi. Si mmeona kama ni kukosa tulikosa wote. Halo, tunaelewana? Si ati mimi mlokole, mimi nimekosa, mwenye ameenda kwa mganga amevuna. Maombi yangu iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu yako na nini? Na shida. Kama mganga anaweza sababisha ardhi itoe mazao, kwani Mungu aliyeumba ni nini kimesababisha hiyo ardhi isitoe mazao? Kama ni mvua haijanyesha, tutaelewa wote mvua haijanyesha. Nilisema hatuwezi pakana na wewe shamba, wewe uvune mimi nikose kuvuna. Lazima nimuulize Mungu wangu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Mimi nilisema kama naweza hubiri alafu mganga ambaye tunasumbuana naye katika ulimwengu wa kiroho akae tu salama, injili yangu iko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Labda ni mimi naongea, si Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika mahubiri inatakikana Mungu atutumie kama vyombo. Mungu akishatutumia kama vyombo, unakuta tukiongea ni Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nimewahi sema hiyo kitu, labda nilikuwa pale Ulili, ndugu yangu akawa ako kwa kesi fulani, nikaona hao watu wananyonyesha ndugu yangu, nikamwambia sasa, nikawaambia jamani, kesi mkifanya kuweni na roho ya utu, angalieni kimwili na muangalie tena upande wa Mungu, msije mkafanya jambo mkawa mnamkosea Mungu. Unajua yule alisimama akasemaje? Wewe hautuambii chochote na huyo Mungu wako, enda uombe vile utaomba, hanifanyi lolo.
Lolote.
Alafu huyu mtu anataka kuniambia haya maneno yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Chenye mimi nilimwambia utakuwa shahidi, sababu nilisema hapa nikianza kuongea naweza ongea vitu mtu akaanguka na gari bure. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia tu utakuwa shahidi, na nikasimama nikatoka kwa hiyo kesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale mapigo yalikuja baadaye, yalikuwa shahidi. Nilisema heri unitukane mimi, lakini usiniambie huyo Mungu wako unayemuomba hanifanyi lolote. Hilo mimi nahubiri, mimi hata si hapo sio usemi chochote. Namwambia Mungu, umesikia, wewe humfanyi lolote, na ninaachia hapo, mimi naenda zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia tu Mungu, umesikia, wewe haumfanyi lolote. Huyu mtu umempa uwezo gani mpaka wa kukutukana wewe kwamba haumfanyi lolote? Bwana Yesu asifiwe. Heri uniambie we mpumbavu, we mbaya, nini nini, lakini usiseme we mtumishi, natumikia nani? Ndio Mungu anichukue nimtumikie. Ni nini aliona kwangu? Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo akanichagua anitumie. Paulo alikuwa anaua watu, Mungu akamchagua amtumie. Sasa mimi sijui Mungu aliangalia nini, sababu kuna watu wameshajiwekea majipangia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia mtu okoka, anakuambia muda bado, muda ukifika tu nitaokoka. Hakuna muda unakuja wa kuokoka, ni wewe ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mbona muda wa kula uko nao kila siku? Mbona muda wa kufanya kazi uko nao kila siku? Usiseme muda wa kufanya kazi bado, sababu pesa utalipwa mwisho wa mwezi. Ngojea tu mwisho wa mwezi ufanye kazi siku moja upewe pesa urudi nyumbani. Halo, tunaelewana? Inawezekana mtu akuandike kazi ukae nyumbani ndio uje tu siku ya mwisho wa mwezi ufanye kazi siku moja upewe mshahara, sababu ni mwisho wa mwezi. Wapi? Kwa hiyo lazima wewe ujipatie muda wa kumtumikia Mungu ili siku ya mwisho ikifika, watu wakipokea mshahara, na wewe uweke mkono wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Injili kuna vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi. Tuseme tu katika biashara. Si biashara lazima upate faida, si ndivyo? Biashara lazima upate faida. Na faida ya Injili ni nini? Faida ya Injili ni nini? Ni kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Kwa biashara sasa, turudi kwa biashara. Kuna kampuni inatengeneza sukari. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kampuni inatengeneza sukari? Sasa tuseme haya maduka ya Eldoro, wale wenye kampuni wanawajua
Hapana.
eh?
Hawajui.
Mwenye kampuni ya Mumias Sugar Company wanasema tuko na mteja Eldoro, wanajua.
Hawajui. Hakuna.
Sony Sugar wanajua mteja wa Eldoro, hata mwenye duka wa Eldoro anamjua.
Hawajui.
Na kwa nini mwenye duka amefungua duka?
Kuuzia wateja.
Kuuzia wateja. Wateja wanampa nini?
Pesa.
Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ile mtumishi anakuhudumia, anaongeza kiwango chake cha kurithi uzima wa milele. Na saa ile wewe unatumika, unaongeza kiwango chako cha kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa Mungu anasema tusipomsikiliza mabaya yanaongezeka. Mashamba tutafanya nguvu, tutatumia nguvu zetu bure. Mashamba tutaotesha, hatutavuna. Mbingu itakuwa Mungu atusaidie.
Mbingu itakuwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ikiwa chuma, ardhi ikiwa shaba, nini kitaota?
Hakuna.
Hapa tukisema hapa kwa huu mlima ambao Mungu ametubariki na tufanyie maombi hapa, tukiotesha hapa nini itamea? Bwana Yesu asifiwe. Labda tufanye kama wapi Israeli walikuwa wanajenga, wanachukua udongo wanapeleka, wanaenda kutengeneza mashamba kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni hapa sisi tutengeneze kidimbwi futi ngapi? Futi 2 kwenda chini. Tukishaweka futi 2 kwenda chini, tubebe udongo tujaze. Tukishajaza hapo sasa tutaotesha, itamea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hebu endelea hapo. Tunaenda pole pole.
21.
Ehe.
Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu,
Ikiwa bado mnaenenda kinyume changu
wala hamtaki kunisikiza,
wala hamtaki kunisikiza,
nitaleta mapigo mara 7 zaidi juu yenu,
nitaleta mapigo mara 7 zaidi juu yenu,
kama dhambi zenu zilivyo.
kama dhambi zenu zilivyo.
Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu,
Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu,
ambao watawanyang'anya watoto wenu
ambao watawanyang'anya watoto wenu
na kuwaharibu wanyama wenu
na kuwaharibu wanyama wenu
wa kufugwa na wa kuwapunguza muwe wachache
wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu,
hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni
na njia zenu zitakuwa ni ukiwa.
ukiwa. Tena kama hamtaki kurejezwa,
Tena kama, yani anasema tena kama, yani ukishapata pigo inatakikana uende mbele za Mungu umuombe msamaha. Kama umekosea, Mungu akusamehe. Lakini anasema analeta pigo hili bado hujasikia, anaongeza hili bado hujasikia, anaongeza hili bado hujasikia, anaongeza hili bado unasikia. Hey, tuone mwisho itakuwaje. Endelea.
tena kama hamtaki kurejeshwa upya
Tena kama hamtaki kurejeshwa upya
kwangu mimi kwa mambo hayo,
kwangu mimi kwa mambo haya,
bali mwaendelea kunishika kinyume,
bali mwaendelea kunishika kinyume,
ndipo mimi nami nitaendelea mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu.
ndipo mimi nitaendelea tena mara 7. Itakuwa mara 7 ya kwanza, mara 7 ya pili, mara 7 ya tatu, mara 7 ya nne. Tuendelee.
Nami nitaleta upanga juu yenu
Nami nitaleta upanga juu yenu
utakaopatiliza
utakapopatiliza
kisasi cha hilo agano.
kisasi cha hilo agano,
Nanyi mtakutanishwa
nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu,
ndani ya miji yenu, nami Nitaleta tauni kati yenu,
Nami nitaleta tauni pakati yenu,
nanyi mtatiwa mkononi mwa adui.
nanyi mtatiwa mikononi mwa adui.
Hapo nitakapovunja tegemeo lenu
Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate.
la mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa, unakuta sasa neno inasema ikifika mwisho atakuchukua akuweke mikononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama atakuchukua kuweka mikononi mwa adui, maisha yako itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia hapo, ndima tumalizie hapo.
Wanawake 10 wataokaa mikate yenu
Wanawake 10 wataokaa mikate yenu
katika tanuu moja,
katika tanuru moja,
nao watawapa mikate yenu
nao watawapa mikate yenu
tena kwa kupima kwa mizani,
tena kwa kupima kwa mizani,
nanyi mtakula lakini hamtashiba.
nanyi mtakula lakini hamtashiba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema hawa watu yaani ile tegemeo, mahali wanategemea mkate wao wa kila siku, atapaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali wewe unategemea kwamba hapa ndio hapa ninakula, hapa hii kazi sasa ndio nzuri hapa. Sasa hapo unategemea naondoa kwa sababu ya mabaya unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu cha kushangaza, kama huyu adui ndiye ananipiga vita kila wakati, alafu nichukuliwe niweke mikononi mwake, sasa niko mikononi mwake, kutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumaanisha kuna watu wanateseka, kumbe wako mikononi mwa adui zao. Ni kama wewe umechukuliwa ukawekwa mikononi mwa mganga, ndiye anakucontrol. Ukiamuka tu ukisema enda niletee maziwa, anaenda kwa madhabahu yake, huyu amepata wapi pesa ya maziwa? Halo. Ukisema jamani, unaita mtoto njoo, mtoto anaitwa, we umetumwa nini? Nimetumwa nyama kilo. Anaenda kwa madhabahu yake, huyu amepata wapi nyama kilo? Sababu yeye umeshachukuliwa ukawekwa mikononi mwa adui yako. Sasa kila kitu anakichunguza vile maisha yako yanakuwa. Kwa hivyo hata kama umefanya jambo unasema hii sitaambia watu wote, wacha nimwambie tu huyu mmoja. Huyo mmoja ukishamwambia yeye ndiye anaeneza huko kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu tayari umeshachukuliwa ukawekwa mikononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Utapitia wapi kama adui ameshakufungia mlango? Ukigonga hivi vile huyo mtoto amegonga, anakuja anaangalia huyu ako na nini? Sababu mwenye kukufungua ndiye amekuweka mikononi mwa adui. Kwa hiyo hata ukigonga, adui anakuja na kugonga, nyamaza. Anarudi kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna watu wamejiingiza kwenye shida ambazo zile shida ambazo wanazo unakuta ni wao wenyewe walisababisha, lakini hawajui kama wao wenyewe ndio walisababisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana zile kesi zote za ndoa ambazo nimeshughulikia Eldoro, makosa mengi inaangukia wamama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Makosa mengi inaangukia. Sasa nataka ujue kwa nini makosa inawaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta labda huyu bwana mlipokuwa mmeoana mlikuwa mnapendana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukafanya kitu makusudi ama ukafanya kitu cha kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ukafanya kitu cha kujaribu, Kuna ingine ilifanya kipuzi kwamba we mbona ulikosa hii? Nilikuwa nataka nijaribu nione kama ananipenda. Yaani hiyo ndio ilikuwa ya mume kukasirika na moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anataka ajaribu kama mume wake anafanya nini? Anampenda. Unajua alijaribu mwaka gani? 2013. Angalia hiyo kitu kimewekwa mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo cha 2013 kimewekwa mpaka saa hii. Mzee anasema sawa, nilikosa hiyo kosa sababu yeye alifanya. Lini? Juzi. 2013. Sasa ni 2023 bwana. Miaka imeisha 10.
Nimeenda
Bado mwanaume ameweka wapi?
kwa akili.
Unauliza dada, kweli dada ulifanya? Sasa ni kitambo mtumishi. Nami basi ulifanya? Ndio nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanaume hajaambia huyu msichana ama huyu mama ni jambo fulani ulifanya ndio limefanya na mimi nafanya hivi. Mwanaume anafanya tu. Sasa makosa ya kwanza ni ya nani?
Ya mwanamke.
Ya nani?
Ya mwanamke. Ya mwanamke. Kwa sababu
Mwenye alitangulia kukosa ni mama.
ni mwanamke.
Kwa hiyo mwenye amekosa wa pili na kosa kubwa ni baba. Lakini huyu baba amekosa kwa sababu ulikosa. Hello, unaona huu mchezo vile unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Na usiamini kama mmekosana na mume wako alafu mmetengeneza tu kinyumbani, hiyo jambo halijaisha. Lazima mtengeneze na maombi ifanywe. Kama mmenisikia sema amen.
Amen.
Sababu unajua saa zingine mkiwa kwa nyumba wawili, mwanaume ananyamaza ishe. Si wewe unasema mimi nimenyamaza tu ishe, lakini haijaisha, bado anayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mjasikia mtu akisema mimi nibidi tu ninyamaze ishe. Kwa hiyo imeisha.
Haijaisha. Haijaisha bado ataleta tu ugomvi. Atakumbuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanaume alinyamaza hii, hakuna maombi ilifanywa.
Haiishe. Hakuna.
Sasa yeye akaja, kwa vile umefanya hivi, ngoja tu. Naye akajipanga. Sasa naye akakosa kosa kubwa. Sasa hii yake ndiyo kubwa. Mama akiangalia anasema huyu ako na madharau sana, sababu ya mzee amekosa kubwa kuliko ya.
Yake.
Lakini yeye ile alikosa, yeye aliamini amesamehe.
Amesamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana. Sasa wakulaumiwa ni nani?
Ni mama. Yeye ndo alitangulia.
Mmeshakubaliana na mimi eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, unajua tuko na wasichana na nimeona katika mtandao wasichana wakinipigia simu kwamba oh, nataka kuolewa, niambie mtumishi, mtu anafanyaje? Unajua niliwaambia ngoja nifikirie,
Tawajibu.
nitawajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu makosa yote naenda kwa wamama, na nataka nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana amepata kijana, anamwambia nataka kukuoa. Sababu hakuna msichana ataenda kwa mwanaume amwambie anataka aolewe. Kunaye kweli?
Hakuna.
Nani anatangulia kuitisha?
Ni mwanaume.
Tunasema sikiza, sikiza, hata kama wako unakuta wako na nini? Ni watu ambao wamekuwa. Sikiza, tunasema hii rika ndogo ambayo mtu hajawahi olewa. Tunaelewana? Wacha wale ambao wako na watoto wameshang'ang'ana na maisha, imefika mahali wanasema sasa hiyo upuzi nafanya ni ya nini? Wacha nipate tu mwanaume anioe. Si ndivyo? Huyo ni tofauti, huyo anaweza kubaliana na mwanaume na wakakubaliana. Tumeelewana? Lakini sasa tuseme hao wasichana ambao hawajaolewa na ndio wanatarajia kuolewa. Kuna msichana anaweza kuambia mwanamke anakutaka?
Hakuna.
Kunaye kweli?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Ni mwanamke.
Sasa Kuta msichana ameambiwa ninakupenda. Akishaambiwa ninakupenda, naye anasema tu ninapendwa. Akishasema ninapendwa, sasa yeye anaenda kwa sababu anapendwa. Baada ya hapo anashitukia amepatana na mwanaume ambaye ako na ukimwi. Kosa la nani?
La mama. Mama mwenyewe,
Kosa la nani? Wamama semeni.
msichana mwenyewe.
Eh?
Si msichana. Si ndio anakosa kama naenda ameenda.
Sasa unaona mmeshakubaliana na mimi. Kwa hiyo msichana ndiye amekosa.
Eh, yeye ndio ameenda.
Sababu sasa huyu kijana alimwambia ninapendwa, sasa akaona tu anapendwa, akasahau kwamba kuna ukimwi. Badala amwambie sawa, kama unanipenda twende VCT tukapimwe kabla hatujafanya jambo lolote. Tukianza tujue tuko salama wote.
Hawakwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye anaona tu nimependwa, nimependwa. Sasa anaangukia akiwa na ukimwi. Sasa anasema jamani, alinidanganya. Mbona hukumwambia mpimwe?
Na mbona sikujua?
Halo.
Sikujua.
Mwingine alinipigia akasema kwamba alipata ukimwi akiwa darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Na mwenye alimpa ukimwi ako darasa la 6.
Mungu wangu, ni watoto kwa watoto. Ni watoto wenyewe.
Unajua kitambo tulikuwa tunajua wale watu wakubwa wakubwa, wazee, mashuga dadi na mashuga mami ndio wako na ukimwi. Kumbe hata watu wa darasa la 6 wako na ukimwi.
Watoto.
Wako mara wanazaliwa na wenyewe,
Watoto.
Eh?
Watoto.
wanazaliwa na wenyewe,
Watoto wanazaliwa na
Eh?
wanazaliwa na wenyewe wako.
wenyewe.
Sasa msichana alipoambiwa anapendwa, akaambiwa tu jamani, nilikuwa nyumbani nikachukua chakula nikule, nikakuona kwa kijiko, ikabidi tu niweke chakula chini sababu nitakung'ata. Sasa anaona huyu ananiona kwa kijiko, mtu amebugia mandazi yake akashiba mpaka akacheua. Lakini unaamini kwamba hakukula sababu alikuona kwa kijiko. Uongo.
Amekuona na umeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anakuambia kwamba sasa nilienda nioge kuongelea kwa maji nikakuona, nikaona nitaharibu sura yako, ikabidi tu niache mpaka saa ile utakuja ndio nitaoga.
Ndio nione
Nione nikishaoga nione kama kweli nimeharibu sura ama sijaharibu.
sura yangu.
Tayari wewe unaona sasa hapa nimepata bingo. Kwanza hujajua huyu kijana atapata kazi ama hatapata kazi. Atakuwa mvuta bangi ama atakuwa mwizi.
Ndio kabisa. Ndio anavuta kwa kwenda mbele.
Kama kosa ya nani?
Ya msichana. Ndio ameenda kwa mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angejiweka vizuri, akija kumwambia amwambie, msikiza, mimi ninasoma, ngojea nimalize nipate kazi. Na ukitaka kuoa oa, ukipata nani atamsumbua?
Hakuna.
Lakini ningejua inakuja baadaye.
Baadaye.
Sasa ako na ukimwi, anaenda wapi?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine alinipa kibarua. Msichana ako na miaka, aliniambia, sijui kama alikuwa ananidanganya. Unajua mambo ya mitandao tena, huwezi sema ndio ama huwezi sema hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniambia ako na miaka 32 na ako na ukimwi, na anataka bwana ambaye ako na ukimwi hata kama atakuwa na miaka 40,
Waendelee
ndio wakumbushane kumeza dawa.
dawa wakisogeza maisha.
Sasa mamlika, sasa mtumishi atafanyaje? Unajua mtumishi, kuna maswala inakuja mikononi, inafika mahali unaanza kucheka mwenyewe. Hata mtu anaweza sema na huyu mtumishi amekuwa kichama vipi? Yaani umeongea kwa simu halafu ukaweka chini ukaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje huo mtihani?
Hao wanataka kusogeza maisha tu pole pole.
Huo mtihani ni kuambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Umeshamwambia, lakini unajua lazima muhakikishie.
Aokoke, aombe Mungu atapona. Maana yuko mama aliyekuwa hivyo akaokoka, akaomba Mungu na akapatiwa vision ya Lazaro. Huyo mama akaambiwa, unaona Lazaro alikufa na amefufuliwa.
Baada ya siku sasa na ukimwi wako utapo mradi uokoke.
Ehe. Ehe.
Na ni kweli akashika huyo mama, akaendelea hivyo, akaenda akapimwa, akaambiwa hana ukimwi kabisa.
Ehe. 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 Amen.
Baada ya miezi mitatu mitatu akienda kwa hospitali tofauti tofauti, akaambiwa hana, na ile vision alionyeshwa ikawa ndio hivyo.
Ehe. Amen. Eh.
Lakini sasa huyo mama shetani naye iko pembeni, kuja kushtukia tayari
Eh. Eh. Umerudi chini.
amerudi chini, na baadaye alikufa.
Sasa wewe unajua lazima, kwa sababu gani? Mimi niliwaambia kitu cha kwanza, kama umepata kazi kwa maombi, lazima uzingatie maombi. Kama umepona kupitia kwa maombi, lazima uzingatie maombi. Kama ni daktari wa madawa amekutibu, wewe zingatia daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akazaa mtoto na hakuwa na ukimwi huyo mama.
Sasa wewe msichana wa miaka 32 ako na mtoto mmoja wa kike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na mtoto mmoja wa kike.
Hakika.
Anataka tu mwanaume ambaye hata kama atakuwa na miaka 40 lakini awe
Na ukimwi.
na ukimwi, wasaidiane maisha.
Wasogeze maisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanasogeza polepole.
Mbona mnacheka jamani?
Si
Hamtaki apate mwenzake?
Hapo yeye hataki kupona, yeye anataka apate mwanamke.
wanasogeza maisha.
Unajua kitu cha kwanza, unajua kuna ile tamanio la moyo. Hakusema aombewe apone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kuna kitu ameweka mbele, yeye anataka Bwana amuoe. Bwana Yesu asifiwe. Labda ameona hata nikiokoka bila Bwana ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ili mtu apatikane kwa ugonjwa lazima kuwe kuna kitu. Ukiambiwa kataa, ngojea muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona vijana siku hizi ndio waongo kweli kweli. Akipewa na mzazi pocket money, yeye anajua mahali anapeleka.
Anapeleka kwa wasichana.
Sasa itafikia wakati mzazi hatampa ile pocket money. Sasa yeye atatoa hapo wapi pesa ya kupeana?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ingine kwamba alipoolewa, yani kabla hajaolewa walikuwa wanakutana tu Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo anapelekwa, anapewa chips, anapewa kila kitu. Sasa akajua nikiolewa sasa chips nitakula kila siku. Alipokuja hata uji kwa hiyo nyumba.
Hakuna. Uji hakuna. Unga hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huyu kijana alikuwa anang'ang'ana kuweka wiki nzima tu pesa tu pesa, ili ikifika Jumamosi aende atanunua chips. Akiulizwa, we mbona wewe uli? Ah, hizi vitu tumezoea, mimi niko sawa.
Na kumbe hata kwao hakuna.
Kumbe hata yeye hajakula hiyo kitu chenye amekununulia, ili wewe uone yeye amekula mpaka zimembo.
Hakuna.
Kumbe hata yeye anameza tu mate, wewe ukimeza.
Yes.
Halo. Unajua lazima tuwaambie yale mambo ambayo yako mbele, ili hata kama utakosea utasema kuna mtumishi, kuna kitu mtumishi alisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajua kama mkikutana tu chips na soda, mkikutana chips na soda, mkikutana chips na soda. Sasa ukiwa kwa nyumba unahesabu zile soda utakunywa.
Na hakuna hata uji.
Sasa fika kwa nyumba,
Hakuna hata uji.
hata uji tu angalau shikilie tumbo unakosa.
Hakuna. Yes. Ndio umekula chips.
Unafika mahali unachukua, unaambiwa chukua jembe, twende tukalime kitogoto.
Tukalime.
Wewe hata jembe yenyewe kushika ujui.
Njaa.
Na tayari hapo umeshajiweka, kila mtu amejua msichana ameolewa hapa. Unang'ang'ana kutoka, unashindwa. Sasa nikitoka vile nilionyesha mzazi wangu madharau, sasa nitafanyaje?
Naenda wapi?
Lakini sasa nitafanyaje jamani?
Na chips zime.
Sasa ukiangalia yale madharau ulitoka nao nyumbani, unashindwa sasa nitafanyaje? Unajaribu kutaka kurudi, unashindwa utaanza aje? Unajua kuna kitu kinamaliza mtu, yani vile atakuja kuomba msamaha. Hiyo jambo huwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitaendaje? Unashika hiyo jembe, Wakikwambia hii shamba ni lako, sasa ni wewe utaotesha maharage. Unalima vipimo vitatu miezi miwili. Sasa maharage yataota lini? Kama utalima vipimo vitatu miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mimi kama mtumishi hayo mambo yote yananifikia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu alikuwa ananinunulia chips kila siku na akaniambia ataninunulia ndege. Nikamuuliza, hapa Eldoro ndege utashusha wapi?
Pale kiwanjani Eldoret.
Hapa Eldoro ndege itashuka wapi?
Mlimani hapo.
Mlimani kwa jiwe. Kwanza kuuliza ni ndege gani atanunuliwa.
Na mle ule helikopta mdogo mdogo vya watu wawili.
Hata ya nani anaitwaje ya Basil ni uwanja wake uko pale. Sasa huyu wa Eldoro atanunuliwa ndege. Wachana na hizi bodaboda, nitakununulia ndege, itatua wapi Eldoro?
Hakuna.
Sasa hiyo akili ya kuuliza mahali ndege itatua hakuna.
Hakuna.
Na mimi nikamuuliza, kwa hiyo wewe uliamini utanunuliwa ndege? Sasa mtumishi, kama niliambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea, lazima tung'ang'ane ndio tuzipate, lazima tunyenyekee ndio tuzipate, lazima tujifunze ndio tuzipate, lakini sisi wote tunang'ang'ana kuziacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo. Sasa ndio maana niliwaambia katika kesi zote makosa inaangukia tu wa mama. Sasa mpaka nafika mahali na wahurumia. Na unajua huwezi ambia Bwana kwamba makosa ni ya mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye atasema simtaki kabisa.
Na ndio fimbo ziko hapo kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale akisema mama alikosa, unajaribu kumwambia Bwana, yaani tangu siku ile hujamsamehe. Ai. Huko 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 umebeba mpaka saa hii. Mtumishi alikosa, sawa alikosa. Kutoka kule mpaka hapa unang'ang'ana kabisa mpaka akubali kwamba
Amekosa.
yeye ndiye amekosa. Lakini unajua kabisa chanzo ni huyu. Sasa mimi huwa natafuta chanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata pale yule alikuwa anataka kukatana na panga, mimi alinyamaza, aliponyamaza mimi nataka kujua chanzo. Niliuliza, tangu muoane kulikuwaje? Hii makosa ilianzia wapi? Akasema huyu mke wangu alifanya akafanya akafanya 2013. Hiyo ndio kiini, ndio kinasababisha nyumba yote imefanya nini? Imevurugana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabidi mke akubali ni kweli mtumishi, lakini tunaona ni kitambo nilimuomba msamaha jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuomba msamaha.
Msamaha.
Lakini saa hiyo hiyo alikuwa na panga. Anasema mtumishi, rudi naye. Simtaki tena, nimeshapata wangu wa kunioa, wa kuoa. Sasa mimi niko na mke wangu, nirudi naye nimpeleke wapi? Hello? Kama hutaki mke wa watu, rudisha kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpakie kwa gari, peleka nyumbani kwao, sio upatie mtumishi.
Mpeleke ako na kwao.
Hakona kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tuwe makini. Usijiingize kwa kitu alafu ukaanza kusema utatokaje. Ukishapata ukimwi umepata. Halo? Labda neema ya Mungu ije upone. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa neema, ni kwa neema.
Ni kwa neema tu.
Mungu akikupendelea unapona. Na ndio maana wale ambao walienda kwa babu huku Loliondo walikuwa wanaambiwa watapona ukimwi, wengi walikufia barabarani.
Wakitembea.
Waliambiwa watapona pressure, wengi walikufia barabarani.
Wakipata kikombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua watu wanaona sasa huku ndio nitaenda kupona. Kama we ni wakufa ni wakufa tu, mtegemee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtegemee nani?
Mungu.
Mungu. Tunataka tuweke kwa akili, Mungu yuko hai, hata nikifa nitaenda kukutana na yeye. Wacha mimi nitengeneze na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo makosa mengi sana sana inaangukia wanadada. Yenye inaangukia wanaume ni kidogo sana. Kidogo sana inaangukia wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akienda kubeba ndizi, akipika chakula na nyima Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nibebe ndizi ninunulie mwanaume chakula.
Anakataa kumpa chakula.
Halo, nibebe ndizi ninunulie mwanaume chakula.
Mwanaume huyo.
Sasa huyo mwanamume inategemea nikienda kubeba ndizi huwa wapi.
Mwanaume
Eh?
Ye pengine amenyosha miguu huko nyumbani.
Yuko amekaa anangoja
Eh.
anangoja apikiwe jamani.
Wakati huo mwingine alilishwa mavi.
Eh.
Hapo Kimorigo alimwambia, aliambiwa na bibi tutapika nini?
Eh.
Akamwambia bibi tutakula mavyeni.
Eh.
Akaambiwa na bibi sawa, hakuna shida.
Eh. Eh.
Unaenda huko na kama ngweni jioni unakuja unakula.
Eh.
Bibi akabangaiza akapata chakula yake. Akapika akala na watoto.
Eh.
Sijui alitoa wapi hiyo choo.
Eh.
Akaweka kwa sahani vizuri akafinika.
Eh.
Akaweka mezani.
Eh.
Maana naye amezoea akija ni pangala. Akaja akajua chakula imewekwa kwa giza.
Kwa meza.
Akaingia tu amekula vitu vyake lakini anaelewa kidogo.
Eh.
Akatoa ile sahani ya juu akifanya hivi. Nini nini? Tulituambia tutakula mavi. Sisi tumekula yetu au ni yako? Akanoa mikono hapa baki Morigo, akanoa mikono akaenda kalala. Asubuhi bibi akaamka, sijui alizipeleka wapi naye na Mungu wake hizo sahani zote.
Eh.
Kuanzia hiyo siku aliinua mikono juu.
Eh.
Chakula nini? Ah, nina kidogo tu hicho. Sasa wengine wanataka na wafanywe.
Eh.
Sasa mwanamke alikuwa alijifanya chizi fresh.
Sasa unaona huyu anasema, sasa Bwana anasema huyu akienda kufanya kibarua akinunua chakula hanipi. Na mimi nikaamua na mimi simu.
Simpi.
Nani ako na makosa?
Ni mwanamke.
Eh?
Ni mwanamke.
Kama mke ndiye alipika wa kwanza akamnyima.
Bwana, mwanamke ndio mwenye makosa. Na mimi kutafuta na hajampea.
Na si bwana ndio mwenye kutafuta alete mwanamke apike.
Sasa aleti leo nimeleta umekula, kesho umekula, kesho siku tatu siku nne wewe umekaa tu unaniangalia.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo tukule. Hey,
Nitakuambia.
Unajua lazima tuseme ukweli ambao uko rohoni ili Mungu afanye nini?
Afungue njia.
Afungue njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mimi huwa nauliza, kuna mwingine nilimuuliza, je, huyu mke wako anajua ukiwa na pesa? Hajui. Sasa makosa yake iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mke na mume wakiwa mahali, mume anasema jamani, mahali nimeenda leo sijapata, sijui tutafanyaje. Na mke aseme na mimi mahali nimeenda nimepata kidogo hapa, wacha tubangaize hivyo tusukume si.
Siku.
Saa ingine mzee anakuja anasema leo kulikuwa kuzuri, shika hii. Leo tukule angalau ka mkate ama tukule angalau ka chapati. Leo ni kuzuri.
Ni kuzuri.
Kwa hiyo mke atakuwa amejua mume wangu akiwa na pesa huwa nani ni sahihi, ikaa hana pesa.
Tunanunua ananipa. Hana pesa.
Sasa wewe hujulikani uko na pesa ama huna pesa.
Hauna pesa.
Sasa ukiitishwa chumvi unakimbia unaenda kuleta shilingi 10. Ukiitishwa majani unaenda kuleta shilingi 10. Ukianza wewe ni wa kutembea, unarudi unagombeza mke. Si ungesema hizo vitu zote niende mara moja.
Na kumbe alikuwa na 10 10 tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliuliza mwingine, wewe ni mlevi? Hapana. Pesa unatafutia nani? Watoto. Na unaficha nani? Mke. Sasa hapa hii kesi itaendaje?
Haiendi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama kwangu, mimi sinywi pombe. Bora mimi nimekula na watoto wangu wamekula. Cha zaidi ziko wapi?
Shida hao wanaume wakikutana wanafundishana. Wanamwambia wewe bwana ni mjinga, unampaje Kabisa. Sisemi kitu nikiwa ni uongo.
Eh?
Yaani kabisa ufanye kazi umpe bibi yako pesa yote ama umpe afanye budget. Siwezi. Yangu inakaaga hapo. Sasa mwanamke anapata pesa kati anafua nguo, siku inakuwa ni furaha.
Eh.
Ndio nyumba nyingi zinakuwa.
Oh.
Na kweli mbona
Oh, umesema Saida anafua nguo akipata 1000, hiyo ni furaha.
Bahati mbaya hatimaye
Anaweka pembeni.
hata asemi.
Kweli.
Wanafundishana mtumishi kabisa.
Eh.
Mimi nakwambia mtu ni ameokoka, anaenda kanisani, anajua ukweli, lakini anakuja kushikana na group, unakuta huyu mwanaume hata nyumba yake haina amani, na akunywi pombe na akupigi, ana act.
Eh.
Wewe ukifika pale, bwana, hujakuta chakula, nyamaza, kula hotelini.
Eh.
Kabisa mtumishi, naogopa. Hiyo ndio tabia iko hapa Eldoro. Walevi nao namwambia wewe rauka kwangu asubuhi tu, bibi yangu atapika tukule, twende kanunue.
Sasa bibi ya mwingine anipikie nikule na wangu kwani hajui kupika?
Hakuna pesa yako weka hapa tuliane pombe.
Sikiza, hata sisi Western tulikuwa tujui kupika pilau. Bwana Yesu asifiwe. Western mambo ya pilau sahau. Bwana Yesu asifiwe. Hata hoteli za nyumbani sijui kama siku hizi wanapika pilau. Hoteli za nyumbani ukitaka pilau ukulie Nairobi. Na pilau ya Nairobi pesa yake lazima huwa unafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukakaa na mke tukasema, niliwachukua tena pilau nilijua kupikia hapa Eldoro. Nini si Eldoro, Taveta. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu akatoka ushago, nikamwambia unajua kwa nyumba wanaume hawaweki chakula na hakuna kitu nyumbani, hebu tuingie hapa. Sababu nilitaka aonje ile pilau, akishaonja ajifundishe kupika. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia hotelini, nikaitishia, nilikuwa na huyu na mwenzake mwenye ako form 4 na mama yao. Tukaingia hotelini, nikasema lete pilau 4. Bwana Yesu asifiwe. Lete pilau ngapi? Huyu alikuwa mdogo, angeweza kumaliza pilau kubwa. Akaleta pilau 4. Akaonja, akasema hii ndio pilau. Akamwambia hii ndio pilau. Unajua anakula akionja nini kinanuka, kinaleta harufu nzuri hapo. Nilikuta siku moja yeye mwenyewe pilau yake ya kwanza ameenda sokoni, akauliza anataka sijui nini ya pilau, sijui viungo vya pilau, akapewa viungo vya pilau. Akaenda akachukua mchele wake, nikakuta amenipikia pilau ugali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akanipikia pilau ugali, lakini si kuja nimwambie mbona umepika pilau ugali tupeleka huko. Niambie na umejaribu. Yaani vile akasema hapana, hii yangu naona imeshikana, ile tulikula ilikuwa moja moja. Nikamwambia wewe usijali, huu ndio mwanzo mzuri. Sasa ile inakuja utapika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukakula pilau lakini ugali. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya pili alikuwa makini kabisa, akapiga ikatoka, haikutoka sawa na ya hotelini, lakini ilikaribia. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya pili. Nikasema huyu sasa anapanda cheo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali alikuja kujulia kupika vizuri ni kwa kongamano 2010. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamkuta ameambiwa apike pilau. Sasa mimi simwambii uwezi wala nini, mimi niko pale tu naangalia, akafanya kila kitu, mimi naangalia tu. Akauliza mwenzake, hii ni kilo 10. Unajua mimi sijapika pilau kubwa, najua kupikia tu familia yangu hii pilau ya watu wawili watatu. Sasa hii sijui nitapimaje maji. Akaonyeshwa maji pale kuweka kwa pilau kwa kilo 10. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiye alijulia kupikia. Na hata kwa kongamano pilau nyingi yeye ndiye anapika, si mnaelewa? Kwa pilau nyingi yeye ndiye huwa anapika. Lakini alijulia wapi?
Kongamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ningesema mke wangu hajui kupika pilau na muhama, sasa unahama unaenda wapi? Ati mke wangu hajui kupika pilau, huko kwingine wanajua kupika pilau, unahama unaenda wapi?
Hawajui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anazaliwa kama anajua, anajifunza. Na kama unajua mke wako hajui kitu fulani, mpeleke mahali watu wanajua. Na ukishakula na una makosa, mimi wa kwangu nilipompeleka hotelini nilimwambia, hey, sikiza leo wacha tukule pilau hapa. Akasema pilau ikaletwa. Unajua huko Western tunasikia tu pilau kwa gazeti ama kwa TV wakifundishana kupika kwa TV. Ikaletwa, akaonja, akasema na ni tamu, hii lazima nitapika. Yaani alijiwekea, yani kuonja tu alisema lazima nitapika. Sasa unaona akanipa courage kwamba atapika. Na hata ile siku alipika ya kwanza sikujua kama atapika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo sasa wewe ambao hujulikani kama uko na pesa ama hauna, mbona unalaumu mwenzako? Mke wangu kila saa ananiitisha tu pesa, hata ukimwambia hauna, mbona usahili uko nayo umwambie niko nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kama ungemwambia Saila uko nayo, anajua mume wangu saa hii ako na pesa. Saa hii mume wangu hana pesa.
Hana pesa.
Wacha niende niangalie vile tutafanya angalau tukule. Na we mwanaume ukifika unamwambia jamani, unajua tulikula jana, sijui ulikopa, sijui ulifanyaje. Kwa hivyo shika hii masuala wewe mwenyewe jipange vile utafanya.
Jipange.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hata mke wangu akiniibia anunue kitenge, makosa yake iko wapi?
Hakuna. Kwani ile kile kitenge sasa si utakiona? Kwani kitakuwa kimefichwa wapi?
Halo? Nimpa pesa kidogo kidogo aweke ajinunulie kitenge, makosa yake iko wapi?
Hakuna.
Sababu akivaa ile kitenge watasema mke wa mtumishi anang'ara. Mke wa nani?
Wa mtumishi.
Mtumishi ameng'arisha mke wake, kumbe aliniibia akanunua kitenge.
Ndio hivyo. Sasa
Sasa mke wa nani anang'ara?
wa mtumishi.
Mke wa mtumishi anang'ara, amekona kitenge kipya.
Ameiba pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima umpe tu pesa na awache na twingine na twingine. Kuna tumakosa tudogo tudogo atarekebisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Kwa lazima wamama tuwe makini ili kudili na hao wanaume, na hao wanaume tuwe makini ili kudili na hao wamama.
Lakini mama
Kama hunywi pombe, pesa unafanyia nini? Kama ni kusomesha watoto, hata ukipatia mke peleka mtoto shuleni, shida iko wapi?
hakuna.
Si mtoto ni wake na ni wako.
Unapeleka kwenyu. Unapeleka kwenyu.
Hiyo ya kupeleka kwenu sasa, Mungu atusaidie.
Hiyo si ndio nzuri unajenga kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunafukuza naenda pole pole.
Halo.
Unaenda pole pole wewe. Makamasi na wewe.
Unajua lazima ujiweke katika mkao wa kumsikiliza Mungu, na kama unamsikiliza Mungu kuna vitu utafanya ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Nikishakusaidia wewe mwenyewe utasema ni kweli nimemuona nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa makosa mengi wanaume, makosa yenye nimepata ni kidogo sana. Wamama makosa yao ndio mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama makosa yao ni mengi sana. Sababu ya shida ndogo unafanya jambo ambalo unaona hili jambo si la muhimu sana, kumbe mume wako amekasirika na hujui kama amekasirika. Unajua wanaume wengine huwezi jua kama amekasirika. Wewe utaona imeisha, vile nimempikia chakula amekula, hii imeisha. Kukula chakula si kumaanisha hili imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kukula chakula haimaanishi kile mlikuwa mnagombania kimeisha.
Amen.
Kile ambacho mnagombania mnakaa lazima msuluhishe na mlete maombi imalize kile mlikuwa mnagombania. Halo. Na kama mtumishi wako haumwamini, shauri yako sasa, hapo ni Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia, ndio maana unakuta mimi napata kesi kutoka nje nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi naona hapa ni kama wale watumishi sijui ni kutokuaminiwa ama ni kukaa special, sijui. Unajua unaweza ukakaa special ukakosa kujifunza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akikuangalia, hii nimwambie mtumishi fulani, aje atanionaje? Alafu anakaa naye. Sasa akikuta mtu kama mimi talkative, na mimi nikija labda naongea story, unakuta nimegonga kwako kwa nyumba. Unaanza kuniuliza nani amekwambia mtumishi? Niambia Mungu ndiye ameniambia. Unaonaje? Unajua hiyo shida umesema ni kweli, jana ilikuwa 1 2 3. Sasa unaonaje, tumalize ama tuiache? Naomba tumalize. Nitakuja kukutembelea jioni mkiwa wote kwa nyumba. Mkishakuwa wote kwa nyumba, wewe na mme wako, ni tutasuluhisha hilo swala. Na tukisuluhisha, tutasuluhisha kwa njia ya kiungu. Na nikitoka mambo itakuwa
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Lazima Eldoro imjue Mungu. Lazima wanaume na wanawake ambao wako Eldoro wamjue nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine unakuta mke anajua tu mume wangu anakunywa pombe, akishaenda kubeba ndizi anamwachia mia yake ya kunywa pombe. Anaambia sasa wewe enda kajibambe. Mimi nimejua kuna kujibamba huko Eldoro, nimejua kumbe kuna kujibamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishabeba ndizi anampa 100. Hey, njoo njoo njoo, leo Mungu amesaidia nimebeba ndizi. Shika haka kamia, enda kajibambe na wanaume wenzako huko.
Akija ndo nakuponda vizuri ndani ya nyumba.
Anakuponda tena.
Anakuchapa kabisa.
Umpe 100 enda ajiponde, alafu tena aje akuchape.
Anakuja na kuchapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni mambo ni tuko Eldoro. Kwa hiyo lazima tuangalie mapenzi ya Mungu, na tukifanya mapenzi ya Mungu atatutoa katika mikononi mwa adui, tukae peke yetu tujiamulie mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nitakana sasa ufanye nini?
Amen.
Ujiamulie mambo yako. Tumeelewana? Ujiamulie mambo ya Ukishajiamulia ujue hapa ni Mungu anakuongoza.
Mambo yangu.
Ukitoka kwenda kutafuta riziki utapata. Ukienda kulima utavuna. Ukienda kufanya kazi pesa utapewa. Hapo ujue sasa wewe maisha yako unajiamulia. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio itatusaidia katika maisha haya. Na Mungu atatusaidia na tutaomba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo baba wanakosa makosa makubwa sana.
Madogo. Umesema mama ndio ana makosa makubwa.
Wamama wanakosa kosa ndogo lakini linakuwa halina uzito. Lakini mwanaume analiwekea uzito alafu yeye anakosa kosa kubwa.
Akikumbuka na kuchapa, akikumbuka na kuchapa.
Kwa sababu mama ndo aliweza kukosa pale shambani mwa Edeni ni. Kwa sababu mama ndo aliweza kukosa pale shambani mwa Edeni ni.
Labda ndio hiyo basi.
Ndio hiyo inatokana hivi. Maana ndo alianza kukosa pale hata.
Si unaona sasa yeye alikosa kosa ndogo alafu Adamu akakosa kubwa. Sisi tunaelewana?
Nyoka alipodanganya mwanamke. Aiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hiyo lazima tujue ni nini tunatafuta.
Na ukiwa kwa nyumba, wacha niwaambie wale ambao wameoana na wameolewa, huwezi kuwa 100% kwa nyumba. Hata kama we ni mama, huwezi kuwa mama 100% kwa nyumba. Hata kama wewe ni baba, huwezi kuwa baba 100% kwa nyumba. Kutakuwa tu na mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na nini? Na mapungufu. Unaweza kuta kwa nyumba yako pesa kupata ni shida, lakini amani unayo. Unakuta mwingine kwa nyumba yake chenye anataka anakula, lakini akikosa kosa kidogo fimbo.
Anachapwa na huyo huyo mwanaume. Ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta bwana ako na pesa lakini mke ni shindano. Unashindwa, huyu bwana ako na magari, huyu ni nini anakosa kula? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni nini anakosa kula na bwana ako na pesa? Hebu nieleze.
Hakuna.
Hebu nieleze. Bwana ako na pesa, nini anakosa? Lakini unakuta kuna mwingine hapa, yeye bwanake ni wakubambanya tu, apate leo, saa zingine akose, kesho apate, saa zingine akose, lakini wako na amani. Hata ukiangalia unakuta wako na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pesa ni ya nini? Lazima kila nyumba kuna upungufu. Huwezi kuta mke ambaye ako 100% na chenye unataka. Lazima ujue mke wangu upungufu wake uko hapa. Sasa akifikia hapa ni mimi najipanga.
Najipanga.
Na wewe ujue mme wangu upungufu ni hapa. Kwa hiyo akifikia hapa mimi najipanga ili hii eneo lipite, turudie hali yetu.
Najipanga. Hali yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi unajua babangu mzazi alikuwa anauza ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama yangu alikuwa ameshajua mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baba akija akianza kuongea ovyo ovyo na kukasirika na kuchapa watoto, mama anatuambia sikiza, baba yenu najua hajauza kitu, kwa hiyo piteni mbali.
Mbali. Ili msichapwe.
Baba yenu hajauza kitu, kwa hiyo nyinyi piteni mbali, ng'ombe yenye alienda nao ndio hii.
Kitu.
Kwa hiyo mkikaa karibu mtagotwa.
Mtachapwa.
Kwa hiyo na tulikuwa tunajua tu ile ng'ombe alienda kuuza asubuhi, kama hajauza tunajua tu hapa lazima uchunge vile utaongea na yeye. Ukisema kijiko iko wapi, hujaongelesha baba, anakwambia iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unatoka huko, si wewe ni mtoto, kumbe kijiko unatafuta na baba ako nayo, wewe unakimbia unakuja kupitisha kijiko sitting room. Tunaelewa? Sasa unajua uko sitting room, si mnajua nyumba za nyumbani, jikoni iko, jiko imejengwa kando na nyumba, kwa hiyo vitu vyombo viko huko jikoni. Sasa mtu anakuambia sitting room ako na kijiko sitting room, ukienda unakutana na ngoto kwenda huko. Kwa sasa sisi mama alikuwa ameshatuambia huyu kama hajauza jichungeni. Sasa ukishagotwa ukiuliza na mama ulikuwa unaenda nini sitting room? Kijiko. Uliza tangu lini kijiko kikawekwa sitting room? Si tunaelewana? Na mama alikuwa ameshaelewa hiyo na anakaa nayo, anaicontrol vile anaweza. Na sisi akatufundisha vile tutajicontrol na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiuliza kijiko ambiwe kiko sitting room hauendi. Wewe unaendelea kutafuta mahali vijiko vinawekwa. Lakini kama ameuza, tunasikia raha. Anakuja na mandazi kila mtu mbili mbili. Kaa hapo kunakuwa na shangwe na vigelegele. Kila mtu mbili mbili. Mandazi ameweka kwa koti.
Mkoti imefura hivi, tunaona hapa tutashiba. Sasa niona wewe yule mwanaume unakaa na yeye, lazima ujue huyu shida yake ni nini. Usitafute raha, tafuta shida. Ukishapata shida yake utajua huyu sasa hii shida nataka nipambane nayo mpaka watoto wangu wakuwe wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, usichunguze raha, chunguza shida. Huyu mwanaume niko naye hapa ana shida gani? Ukishajua shida yake utaishi naye. Huyu mwanaume niko naye ana shida gani? Hasira zake zinakuja na nini? Ukishajua utaishi naye. Huyu mwanamke ninakaa na yeye ana shida gani? Ukishajua shida yake utakaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ikija kutokea tu najua hii ni shida, inabidi ujipe shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajipa shughuli hata kufata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujiangalie sisi kutoka kwenye shida tuje kwenye raha. Bwana Yesu asifiwe. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Katika maisha yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika maisha yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika kuishi kwangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika kanisa hili